Co-wife wako ni yeye anaenda kuona mtoto wako, lakini wewe huruhusiwi hata kuona mtoto. So bad.
Three. Where was your client on that day that she visited the kids, and where and why is she involved, and where is she right now as we speak? Where is she?
May I approach the court?
Hey.
My lord, may I approach the court?
Your Honor, Your Honor, are you back? I think I can shida na
Nataka niwakumbushe hivi, si ati hii yote ilikuwa inafanyika in an official court, the courts of Kenya. Hii ilikuwa inafanyika live on TikTok. Wadau pale TikTok kuna kuanga hadi na koti yake, na huanga ina operate saa 5, kuanzia saa 5 ya usiku. Hizo live zao huanga zinaenda wana sijui kuangalia makesi hadi saa 9. Kuna jaji, kuna hao mawakili, kuna those, kuna anything. Just imagine. That is TikTok. Ndio maana nasemanga TikTok maybe it is in its own world. Kuna haja tuendelee amo ama niwatafutie video ingine ambayo ni crazy. Kuna video ingine hata mkisikiza jamani huku, sijui mtasema aje. Sijui mtasema aje. Because mambo ni mengi. Kuna this particular moment about JJ sijui aliaddress Karangu. Hii story ilikuwa mbaya. Hii story ilikuwa mbaya sana. Hebu nijaribu kuwatafutia kengine kadogo. Tusikize hawa manyang'ao, niwatafutie hiyo video.
network yake ni mbaya, but I think it's okay. Yeah.
Okay, I've been asked where is my client?
Hello? Truth Watchdog, are you there?
Yes, I can hear. Hello?
Facebook. Yeah.
Wacha niwarudishe hapa.
Okay.
Hapo kwanza ilikuwa ina hang. Ngoja kwanza na
Hata saa hii kusema ukweli, huyo ni bibi wangu wa miaka 13.
tusikize hapa.
Karangu ako na hasira and he does not mean good to the wife. Aliniambia, Karangu aliniambia, na Mungu ni shahidi yangu aniue leo. Aliniambia anataka brands, not
Hey. Hey. Ati Mungu akuue leo. Peter Kioi. Sasa hizo ni gani jamani? Umeomba tu Mungu tu akuue. Na akitimiza hivyo utasema aje?
the wife. So nikubali Trizah aende because of brands, alafu akufe. Kesho nianze kujiambia never. Hata leo naambia Trizah, don't meet Karangu until you realize you are the wife. Thank you.
Rudia, rudia hapo, rudia hapo. Ati Karangu alikuambia nini?
Nimesema Karangu wa Muraya.
Sasa usiongee mambo ya uongo.
Ngoja nirudie. Karangu wa Muraya aliniambia, na mrecord.
Ngoja kidogo tutoto.
Karangu wa Muraya aliniambia he wants to keep his brands and not the wife. Na nikamwambia it is not about money, it is about peace,
No,
Sina kitu ya mwisho na sitaongea tena.
love. Na huyu Kanyari, ngoja, na Kanyari kama anaogopa Mungu.
Judge.
Don, wacha amalize, please.
no,
Don, wacha amalize.
Na Kanyari kama
Karibu huku kwake, karibu wachomane. Mi niliwaambia watachomana siku moja, but anyway, wao ndio tu wanajua mahali shida ilianzia. Wacha tu wapatie tu kanafasi tu, nafasi tu aweze kubonga tu kiasi yake. Oh.
anaogopa Mungu aseme kama sikusema kwa mkutano, it is not about money, it is about peace, love, that
Ati it is not about money. Kuna watu hawezi acha pesa. So hiyo story ni ya uongo lakini ni nzuri, ni tamu.
commitment and responsibility. Karangu, nani, Kanyari, kabla hao wachukue mic, nilisema it is not about money or not. Kama sikusema, niaibishwe leo. Kanyari, fungua microphone.
Useme kwa hiyo meeting.
May I approach the bench?
Yeah, that's
If you people are fair and genuine, you should go and see her parents. Go and explain to her parents why you married another man, another person, yeah, without the permission or without even consenting with their child. Like adults should do. Hii mambo mnatuletea akina Purity TikTok. Ati hao ndio wanakuja kutetea akina Purity, watu wa kuuza mikorogo, watu wamelala na waheshimiwa huko, watu ma breakers, watu mami, watu wanauza mpaka mikorogo fake. You
Hai. Hizo allegations ni kali. Hebu tusikize hapa. Jackson ako na kitu ya kusema.
Huyu mwanamke mwenye ambaye unaona wewe Karangu unadharau bibi yako baada ya bibi yako kukuzalia watoto watatu.
Jackson.
Hiyo shape yenye huyu bibi yako anakuanga nayo, kumbuka ndio ulipenda. Ulipenda huyu mwanamke na amekuzalia watoto wenye wako na viremba, watoto wenye wako na sura kama zako. Sio ati hizo sura ati zilitoka kwa mtu mwingine, ni mbegu zako, ni mbegu zako. Hata kama ungezalisha mwanamke mwingine, hizo mbegu zako zingetoka tu the same.
So asidharau. Hey, my guy. Lakini maybe hata Karangu sahi anajua mob. Hmm? You know, ama tuache tu na hiyo story.
So wakati mwanamke labda alikuzalia nomo, amewachwa na majeraha, labda wakati mwanamke amekuzalia na operation amewachwa na majeraha, hizo majeraha huyu mwanamke anapotoa nguo, wacha nikuambie, akiangalia matiti zake vile watoto wamezinyonya mpaka hazina nyama ndani, my friend, ni chapati yote
Hai, chapati. Chapati tena. Hai. Ai, we Jackson unachoma. Goja, chapati. Hmm. Huwezi sema hivyo haki. Hapo.
hujawahi mfanyia kama kumnyonya, unaona, kama kumnyonya, kama
Hey. Tuendelee ama tusiendelee jamani? Hmm? Ndio maana nilisema ni PG. Wacha sasa ile siku, hiyo usiku kuliwakanga moto.
Ukweli. Endelea na mama nini?
Anaongea ukweli na ndio maana nakwambia.
Mm.
Amesema nilikuwa nimehama
Naam.
Mhm.
kwangu na nilihama kwangu nikaenda kwangu.
Mm.
Na mimi nikakuja tukaongea na yeye na nikapata huo wakati
Mhm. Mhm. Mhm.
na bado ni mimi tu nilikuwa nasimamia kila kitu, si ni ukweli?
Naam.
Mhm.
Nikapata huo wakati amekusanya pesa,
Mhm.
amenunua tung'ombe tuwili tudogo.
Mhm.
Hey, tung'obe. Wakikuyu kiburi sasa imeanza kuingia. Mbona uite ng'ombe ati tung'ombe? Na Kikuyu anasema tugobe tulia twako. Badala tu useme ng'ombe zile zangu. Jamani, you are belittling this.
Wacha kusema tu ng'ombe, sema ng'ombe kwa sababu ulipata pale ikikamuliwa.
Ng'ombe.